Kwa habari ya bodaboda au sasa hivi tuko kwenye wiki ya usalama barabarani, endesha kwa usalama ufike salama, lakini watu hawaelewi. Tunaendelea kuwaelimisha mpaka waelewe. Na nyinyi kama unamiliki chombo cha moto lazima uchukue tahadhari. Kile ni chombo cha moto, saa yote kinaweza kikapata madhara, hitilafu. Kwa hiyo tufate taratibu. Sasa bahati mbaya sana hii kada ya vijana wengi huwa wazingatii utaratibu, lakini tunaendelea kuwaelimisha, tusaidiane kuwaelimisha. Tunapoteza nguvu kazi. Kama hao watoto walikuwa ni wanafunzi hao, wanachukua pikipiki ya baba yao, hata baba yao hajui, wanaanza kujifunza. Kile ni chombo cha moto, kinaweza kupeperusha saa yoyote. Mtoto hata hajaenda hata kozi hata nini, yeye anajua ni kunyonga tu. Matokeo yake ndo hasara hiyo.